Lakini pia Ostaz, nataka tumalize hii hapa. Watu wengi sana kama nilivyosema awali walikufahamu sana katika masuala ya muziki. Kuna wasanii ambao waliwasimamia so far. Tumeona hivi juzi, I mean jana, katika peji ya Baba Levo alisema kwamba Mbosso ndio msanii ambaye anataka kuondoka WCB, atakuwa anajitegemea, na nadhani katika huu mwaka pia watasaini wasanii takriban 9 WCB. So far, unavyoona kama Mbosso akiondoka Wasafi akianza kujitegemea mwenyewe kama Baba Levo alivyosema, mziki wake unaona wapi? Na kama akitokea Wasafi watasaini wasanii wapya 9, na ni sahihi kwa mwaka huu kusaini wasanii hao 9?
Hayo maneno yana mchanganyiko ya ukweli na uongo. Hayo maneno ulioniambia yana mchanganyiko ya ukweli na uongo. Ukweli wa Mbosso kuondoka ni kweli, ataondoka. Na Mbosso akiondoka pale akafanya mziki wake yeye mwenyewe, atafika mbali sana, atapata mafanikio makubwa sana na mziki wake utafika mbali zaidi. Na mambo ya kusaini wasanii 9, huo ndio uongo wenyewe naokuambia, eh? Kama kuna mchanganyiko wa uongo na ukweli, huo ni uongo. Kwa sababu siku zote mtu anapokosa kitu fulani lazima hiki sinaja nacho, lakini mimi nitapata zaidi. Umeona eh? Kwamba Mbosso anaondoka lakini tusaini wasanii 9. Watoe wapi hao wasanii 9? Nani anapataka? Zamani ndio watu walikuwa wanakimbilia kule, lakini sasa hivi watu wameshaona kama huko hamna kitu.
Na je, ni sasa hivi ni sahihi kwa Mbosso kuondoka Wasafi?
Kwa nini asiondoke wakati anajiweza na ni mwanamuziki mkubwa? Hivyo unajua Mbosso kuna baadhi tunaweza tukasema kwamba kuna labda apewi airtime kubwa sana kwa sababu yuko pale. Kuna mambo mengi hawezi yafanya kwa sababu yuko pale. Akitoka ndo anaweza kayafanya zaidi.
Kwa ni kama alikuwa anabanwa.
Ndio mbanue sasa. Ndio mbanue.
Umesema kwamba kuna mambo alikuwa anataka kuyafanya, alikuwa pay time ya kuyafanya.
Yaani ukiwa chini ya management, alafu kama mwanamuziki mkubwa, unakuwa kuna mipaka ambayo huruhusiwi kuifanya. Umeona? Kufanya. Ambapo ni kama Harmonize. Alikuwa anambia sasa hivi uruhusiwi, huwezi kurekodi, utarekodi kitu, lakini mtu anataka arekodi nyimbo zitoke aendelee kufika mbali. Umeona? Kwa hiyo mimi na imani ya kwamba Mbosso kutoka pale atafika mbali sana, na mimi nimefurahi kusikia habari hiyo. Nimefurahi sana. Upande wa kusaini wasanii 9 ni uongo. Hakuna. Kwa sababu kuna huyo mmoja tu amemsaini yule mwembamba mrefu.
Itakuwa ni
Hakuna anakosikika. Mwembamba mrefu, hakuna anakosikika. Wala hawajaweza kumpeleka popote pale, wataweza kusaini wasanii 9.
Ostaz, itakuwa ni anguko la kiasi gani kama kweli tutaona Mbosso ataondoka Wasafi?
Anguko lipo na unataka wewe.
Kwa upande wa WCB.
Hivi siku zote unapokuambia wale wameshaanguka hivi, wewe unielewe unisikie.
Lakini ndo bado na lebo yao ni ina nguvu.
Ndio inaendelea kuanguka hivyo. Yaani imeshaanguka toka miaka hiyo, inaendelea kuanguka kila siku, inaendelea kuporomoka. Oh, ni fujo tu kwa hamna utulivu. Mke anataka kukimbia, Mbosso anataka kuondoka, huyu naye hivi, vurungate.
Kabla ya Mbosso alikuwepo Rich Mavoko pale, naye sasa hivi hayupo. Sije katokea mambo yale yale, au unaionaje? Haya, alikuwepo Wasafi akaondoka.
Rich Mavoko aliondoka mapema kabla hajajipanga. Rich Mavoko aliondoka mapema kabla hajajipanga, lakini Mbosso ni mjanja, kajipanga. Mbosso ana masikendo, ana masikendo hivyo, umeona? Alafu pia yule Rich Mavoko kuna mambo mengi hataki kusema tu. Waliomfanyia, walimbana bana mambo mengi, mambo ya mitandao nini, yaani walimfanyia ufirigisu mwingi sana. Yaani wakutaka yani unajua pale ilikuwa kuna baadhi ya management ukiondoka mahali wanataka wakufanyie figisu fulani, eti firigisi ili kusudi waone kwamba ukiondoka kwetu huwezi kusurvive. Umenielewa? Ili iwe ni sababu ya kuwatishia wengine ambao waliobaki wasiondoke. So mbona fulani ameondoka ameshindwa kusurvive. Lakini mtu ukishajiamini kimziki ndio ushindwe kusurvive. Kwa hiyo Mbosso kashajipanga, na Mbosso pia anajua kabisa kwamba hapa nikiondoka kuna namna, yani Mbosso anajua kila kitu.
Kwa ukomavu wako wewe kwenye mziki wetu wa Bongo Flava, lebo ya WCB inaundwa na Diamond mwenyewe, kuna Zuchu, kuna Queen Darleen, kuna Dvoice na Lava Lava. Yupi ambaye unahisi labda hakustahili kukaa pale?
Umeweka Queen Darleen wakati Queen Darleen muda mrefu hayupo.
Naye ni mali ya WCB lakini.
Ni mali, kumbe ni mali.
Familia ile.
Kumbe kama ni mali sawa.
Familia.
Familia. Mbona hujamweka Mzee Abdul?
Wasanii tunazungumzia katika upande wa wasanii.
Hata Mzee Abdul si msanii, sana naimba yule. Yule pia anaimba. Wale ndio wasanii wa kule photocopy sasa. Mzee Abdul kina Queen Darleen. Hao ndio wasanii wa kule photocopy.
Lakini pia kulikuwa kuna fununu before hii ya Mbosso kutaka kuondoka Wasafi. Pia tulisikia kwamba Lavalava ni mmoja wapo pia wasanii ambaye pia katika huu mwaka mkataba wake unaisha, na watu wengi wakasema kwamba huenda naye pia ni miongoni mwa watu ambaye pia atatoka Wasafi, na pia tumesikia hii ya Mbosso. So far ni kama vile tunasambaratika katika lebo yetu.
Ndio ishakufa. Sababu kama mahali pameshakufa, pameshabomoka, nani atakayebaki? Kila mtu anataka kimbia akatafute maisha yake. Siku zote mimi nasema pale pameshapotea, hamna kitu. Mpe anataka
Mimi nauliza swali langu la mwisho. Kuondoka kwa Rich Mavoko tuliona kuna kiasi cha pesa ametozwa, malalamiko yamekuwa mengi. Kwa ndugu yako Harmonize imekuwa the same, lakini jana kwa Mbosso vile ambavyo Baba Levo ameandika imekuwa tofauti. Yeye amesema kwamba Diamond amemruhusu kwamba Mbosso aondoke freely, kwa maana kwamba pasi na kulipa chochote. Unahisi kwa nini? Mbona Mbosso anaondoka hivi kifamilia zaidi tofauti na wengine?
huwezi jua, huwezi jua bana, huwezi jua amefanywa nini. Labda huwezi jua. Malipo yako namna nyingi. Malipo yapo namna, unaweza kulipa pesa, unaweza kulipa kwa chochote unachojisikia. Kwa hiyo inawezekana huwezi jua mambo hayo, ni mambo ya huko ndani kwa wenyewe wanajua wenyewe. Hilo swali la sasa tulitakiwa tumuulize Baba Levo mwenyewe, ndio aliyesema maneno kwamba anaondoka free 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 tu.
Kwa hiyo wewe unavyodhani kwamba hiki kitu ambacho Mbosso ataondoka free pale Wasafi, so far kuna kitu ndani yake.
Kuna kitu ambacho hawawezi kutuambia. Kuna kitu ambacho hawawezi kutuambia. Kuna kitu kipo.
Na Baba Levo kama ni msanii pia ni mtangazaji pale Wasafi. Unahisi kwa nini katangaza yeye? Kwamba hamna uongozi mtu sahihi wa kutangaza mpaka atangaze Baba Levo?
Sehemu iliyokufa kuna mpangilio maalum ya kutangaza. Si mtu tu anajikurupukia tu anajipurupukia tu anaongea anarupuka. Sasa sehemu sio sehemu yenye mpangilio maalum, sehemu endelevu. Sehemu iliyosambaratika, iliyobomoka, sehemu iliyokufa. Hamna mambo ya mipangilio maalum bwana. Ni mtu mmoja anaweza akasimama akajipokea anavyotaka. Utamfanya nini na yeye mwenyewe anajiona ni msanii.
Bwana Ustaz, sisi nashukuru kwa time yako bwana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante, karibu sana. Karibu sana.
Labda pengine labda tungemalizaje, ungezungumzaje kwa mashabiki zako ambao since day one wanakufuatilia na mpaka sasa hivi?
Mimi nasema kwamba wasanii wameharibika sana kwa sababu yale mambo ya kina P Diddy yameshaingia hapa Tanzania tayari, na tunayajua mpaka maskani zao huko Masaki karibu na Element. Naomba na wasikie ya maneno. Tunajua mpaka hiyo apartment ambayo wanaichukua, anakuwepo Dynamo, anakuwepo yule Mbugani. Mbugani unamjua Mbugani? Utamjua mwenye, alikuwa semaji la huko likaa sasa hivi alisemi lolote. Wanachukua wanawake wanakuwa wanacheza uchi na mashoga wanaume. Mbaya sana, ni mambo ya kaumulutu, ni mambo ya Mungu ameyalaani. Ni mambo ambayo wasanii sasa hivi wanayafanya hayo mambo. Hiyo nyumba tushaijua. Mimi nishapelekwa mpaka kwenye nyumba. Mimi napanga mipango yangu vizuri. Siku ndawaletea ushahidi mpaka mtashangaa. Kwa hiyo naomba wasanii kama hawa wajue wanafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyalaani. Kuwapa support watu kama hawa bwana, mbaya sana. Mwenyezi Mungu atusamehe. Mimi naomba tu wamuogope Mwenyezi Mungu, warudi nyuma waone yani maasi yao. Mungu amewapa riziki, tumieni vizuri, jengeni misikiti, nunueni vitabu vya Qur'ani, pelekeni misikitini watu wasome, Ramadhani fungeni vizuri, ukafuturishe watu vizuri. Sio unafanya mambo ya kilaana laana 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 mpaka lini? Au na nimekugusa nini? Uje kwenda kwenye apartment wewe?